CCM oye! Tunachokiangalia mheshimiwa, na tunachopambana nacho, na haja ipo na hoja ipo, kiwango cha ushindi cha Daktari Hussein Mwinyi, kiwango cha ushindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tunajua rais ajaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zanzibar ni Dr. Mwinyi, Jamhuri ya Muungano ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Hilo halina maneno. Kwa nini nasema hayo? Mheshimiwa, hadhara hii ni ushahidi tosha wa haya ninayoyasema. Leo tumeona katika historia ya nchi hii, Mheshimiwa, umepokea wanachama wengi wametaka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ulishika lile kapu lile mpaka ukachoka, nikakusaidia alafu nikakurudishia tena. Hawamalizi tu wale watu. Mheshimiwa, hii ina maana na ina tafsiri, na tafsiri yake naomba niiseme hapa. Wananchi hawa, kwanza niwapongeze sana wananchi nyote mlioamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya chama chetu, makamu mwenyekiti wetu atasema, lakini nami nawashukuru sana na nawapongeza sana. Mmekuja wakati ndio na mmekuja chama ndicho.
Nimekusifu kwa sababu mimi nilikuwa mwakilishi, mwenzangu ulikuwa mbunge na waziri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nakujua kwamba ukiamua unatenda kwa vitendo. Na sishangai watu wote waliosoma hesabu kwa maana uchumi, afya na engineering wanakwenda kwa kuprove mambo. Kwa hivyo ulipotangaza baraza la mawaziri, mimi nilikusifu nikasema kwa staili hii ya Dr. Mwinyi Zanzibar itavuka. Allahu Akbar. Nikaambiwa asingesema yale, lakini kahongwa. Mmehongwa nini? Mmehongwa nini mie? Nimehongwa maneno, hoja na vitendo. Mimi nilikuwa napambana kwa lengo la kupata maslahi watu wa Kiwani. Wameyapata, nafanya nini tena nyingine? Jengine lipi? Kwa hivyo Dr. Mwinyi umenihonga maneno, vitendo na ustaarabu. Yani nashangaa sana. Yani rais anaambiwa hapa sipao, mtalii, mgeni, kimya. Huo ni ustaarabu. Na ndio maana nikawaambia wenzangu wa Kiwani, huyu ndio rais wa kuunga mkono.